Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mchezaji wa timu ya Biashara United, kama unakumbuka mechi ambayo ilichezwa kule kwenye uwanja wa Karume.
Mwamuzi aliona ile akampa kadi ya njano.
Eh?
Mwamuzi aliona.
Hebu isogelee hiyo mic vizuri bwana.
Mwamuzi aliona na akampa kadi ya njano kwa tafsiri yake.
Kwa tafsiri yake.
Yeah.
Unajua kama mwamuzi aliona, it was supposed to be a red card. Kama mwamuzi aliona hiyo ya Kennedy Juma, it was supposed to be a red card kwa sababu filimbi ilikuwa ishapulizwa tayari na alichokifanya Kennedy Juma alikuwa anafahamu anachokifanya, wala hakikuwa cha bahati mbaya.
Ndio.
Yeah, out of frustration Kennedy Juma alifanya kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo kama aliona, it was supposed to be a red card. Kama alitoa yellow card, nadhani ni mapungufu ya mwamuzi mwenyewe. Kwa na pengine labda kamati iliamua kuto kuadhibu kwa sababu ilishaadhibiwa na mwamuzi kwenye mchezo wenyewe. Mara nyingi kamati inaweza ikatoa adhabu kwa vitu ambavyo havikuonekana na waamuzi kwa wakati ule. Ndo anaweza akatumia video hizo kutoa adhabu. Hiyo ya Yannick Bangala sina hakika kama mwamuzi aliona.
Yeah.
Na kama aliona basi pia ilistahili adhabu na adhabu yake inafahamika. It was supposed to be a red card. Lakini kama hakuona na video evidence zipo zikimuonyesha kile ambacho alikuwa amekifanya, then nadhani kamati ilipaswa kutoa adhabu kwenye ile, halikuwa jambo la kufumbia macho. Sijui watakuwa wamelichukuliaje wenyewe, labda wao wanaweza kuwa na explanations za kwa nini hawakutumia hiyo evidence ambazo zimepatikana kutoa adhabu au kumhusisha kwenye adhabu. So labda wanaweza kuwa na explanation zaidi.
Tukio la Yannick Bangala ambalo lilionekana sana, hatujaona adhabu yake.
Yeah.
Ni tukio la utovu wa nidhamu na wala
Alafu cha kushangaza mpaka sasa hivi ni kwamba kuna mtu ambaye anajua Bangala alikuwa anamuonyeshea nani.
Sasa ndo hapo sasa ndo tusubiri. Yaani inawezekana kuna, yani kamati inaweza ikatusaidia pia. Yeah. Kwa kawaida kwa
Unajua Jobu,
Kamati itatusaidia hapa, lakini kiuhalisia ni jambo ambalo halikupaswa kuachwa hivi hivi.
hebu
unasikia Mkule? Unajua Jobu kauliza swali zuri sana. Ukiangalia kwenye marejeo ya video au picha, utaona kama kuna watu wanasema Yannick alikuwa anaangalia kidole chake, kwa sababu ni kama alikuwa anaangalia kidole chake afu macho yalikuwa kwenye kidole yani.
Naam, nikukatishe Hans Rafael. Tunaungana na Said Sudi ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati hii ambayo imetoa adhabu. Ustaz Sudi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaongea na Yusuf Mkule kutoka Wasafi FM na sasa uko moja kwa moja live kupitia Wasafi FM na Wasafi TV.
Ndio.
Naam, jana mmetoa adhabu baada ya kuketi kikao chenu na adhabu zimeonekana ni kali kweli kweli. Hizi bila shaka zitakuwa zinaleta taswira ya mpira wapi, mpira wetu unahitajika kwenda wapi. Hongereni sana.
Asante sana. Hujanitajia adhabu zipi bwana?
Tumeona mmetoa maonyo kupitia kamati yako.
Yaani zimetolewa kanuni au kuna mtu ameadhibiwa?
Tumeona kuna walioadhibiwa kwa sababu mbalimbali.
Hapana, samahani, mimi katika kamati yangu hatuna adhabu za wachezaji. Katika kamati yangu kuna masuala ya usajili, masuala ya hadhi ya wachezaji, madai yao na nini.
Ndio.
Katika masuala ya nani, nafikiri labda itakuwa ni kamati ya masaa 72.
Ni kamati ya masaa 72. Na we hauko katika kamati hiyo?
Mimi sipo.
Kamati yako ambayo uko nayo ni kamati ipi?
Ni kamati yangu inahusiana na mambo ya usajili na maswali ya hadhi ya wachezaji, sheria, katiba.
Okay. Na kumekuwa na taarifa katika kamati yako ya sheria na hadhi za wachezaji kwamba huenda mkaenda kumchinja ama kumpa adhabu Yannick Bangala, nyota wa Young Africans, kwa tukio lake la kuonyesha ishara ya kidole.
Ndio. Ukweli kwetu sisi halijafika na sio vizuri kulisemea jambo ambalo halijafika na kulisikiliza, kulitizama. Kwa hiyo tusingependa kuzungumzia kitu ambacho kinakwenda.
Kwa hiyo kwenu kama kamati ya sheria na hadhi za wachezaji hamjapata lalamiko hili?
Hatujapata, halijafika kwetu. Na pia hilo sidhani kama litakuja kwetu. Hilo kama halitakwenda kamati ya nidhamu, itakwenda huko kwenye masaa 72.
Haina wachezaji wengi, wale wa kigeni wote wamebaki baki bana.
Sema mmoja tu ndo kaenda.
Ameenda Aucho na kipa
Wawili na Diarra.
Diarra na Aucho ndio.
Sasa advantage iko wapi? Hawa Yanga wanaendelea kufanya mazoezi kila siku kutengeneza chemistry kwenye timu. Na leo nasikia wana friend match sijui hizi na Jumapili.
Indo.
Lakini Simba wachezaji wao vile vile wanaenda kucheza mechi zao za kishindani.
Na you never know kama watacheza, ila wamekwenda kutumikia timu ya taifa
Wengi watacheza, kina Banda, kina nani hawa ni regulars. Issue ni kwamba nani ananufaika? Waliobaki
au waliokwenda.
ambao Yanga bado watakuwa na timu yao karibu ile ile, kasoro ambao wako Stars wachache, au Simba ambao wachezaji wao wengi wanaenda kupata games za international.
Na nafikiri yeah.
Mimi wasiwasi wangu mkubwa kwa opinion yangu mimi, kwa Simba itawaathiri kitu kidogo, sio mechi, labda trip, labda ukute sijui Banda kaenda Morocco mbali, sijui huyu kaenda sijui labda ameenda kucheza Misri, huyu ni ndege ndizo ambazo zinachosha zaidi, ila wana advantage ya wachezaji wao
Safiri.
Ndio.
kucompete. Au vipi kocha Ambangile?
Na hao wakirudi wanacheza international.
Na Yanga as well, wao bado wako hapa, wana advantage ya kocha na watu wake wengi kwenye kikosi.
Yeah, yani ukiwauliza
Na ndio sababu hata walicancel Arusha.
makocha wengi wa vilabu wanatamani sana wawe wanabaki na wachezaji wao.
Kwa hiyo hii inaona
Yaani ule uselfish. Leo tunakumbuka hata Jose kipindi analalamika sana kwa wachezaji au Sir Alex au Arsene Wenger, wanatamani sana wawe wanabaki na wachezaji wao. Sababu wanajua wanapata training session za kutosha.
Alafu na injuries risk.
Na hata kusema hizo mechi hizo friendly sawa ziko competitive sana, lakini bado zinakujengea kitu fulani. Wanachokuwa wanaogopaga labda of course mchezaji unaweza ukaumia hata kwenye warm up. Unaweza ukaumia. Lakini wenyewe wanaamini mchezaji safari akienda huko. Ndio maana unaweza ukakuta timu kwenye ligi inacheza vizuri, inacheza vizuri, inacheza vizuri, afu inakuja international break. Pale kocha ni anasema natamani wakienda, wakirudi warudi wote wakiwa wazima.
Inatibua.
Lakini wakishaanza kuumia maana yake umetibua sasa, inabidi tena uanze kutafuta vitu vingine.
Unaanza upya.
Kwa hiyo hii nimeona kwenye mitandao labda kuna kejeli au kuna kusifu au kuna nini, lakini ina advantage kwa pande zote mbili.
Yeah.
Hata Yanga nao wanapata advantage, Simba as well kwangu mimi.
Na Simba akirudi si ndo anacheza klabu bingwa. Yeah, mara tarehe 15. So anachotakiwa kuomba ni kwamba wachezaji wake asirudi na majeraha.
Yeah.
Asiwe na new injury list. Maana yake hao waliokuwepo injury tu tayari changamoto, akiongezeka na wengine I think itakuwa mbaya kwao. Kwa hiyo ndio kitu cha msingi anachotakiwa kuombea.
Nafikiri utani wa jadi utaendelea kuwepo tu. Utani wa jadi utaendelea kuwepo.
Yeah.
Na ndio kinachoendelea.
Yeah.
Hauwezi kufa.
Haya, naona vitu vingi, nasikia vipi nauli haijafika.
Ya nani tena?
Wachezaji wa kigeni.
Ya, kwenda timu ya taifa.
Tiketi hazijafika. Watu wanataniana humu. Sawa. Chamazi kwa matajiri wa jiji la London. London tena.
Dar es Salaam.
London tena.
Dar es Salaam.
Asante.
Wale kama wako London vile.
Da.
Kama wako London kweli.
Ile basi lao bwana, unajua ni basi ambalo linatumiwa na timu kubwa za taifa, vilabu.
We bwana we, we bwana we.
Hatari.
Ni basi hatari nyie.
Wenyewe wanaita ndege ambayo inatembea ardhini.
We bwana we. We bwana we, bwana we.
Ni ile basi nakwambia kweli, nakupa hiyo.
We bwana we, bwana we.
Nilikuwa naangalia basi la timu ya taifa ya England. Ni rangi tu imetofautiana na basi la Azam FC.
Twende kwa taifa yake.
Hamtaki kuongelea basi.
Tuachane na basi, twende kwenye
Hatutaki kuongelea basi bwana we.
Yakiwa mabovu mnataka kuzungumza.
taarifa.
Hatutaki kuongelea basi bwana we.
Yakiwa mazuri hamtaki.
Kwani sisi tumesema baya?
Unajua nikwambie, ile inaitwa Azam Football Club, sio Azam Transportation Company.
Sisi tunazungumzia maendeleo ya soka.
Basi la nini bana?
Maendeleo ya soka. Uwekezaji unahitajika.
Sasa siku zote miaka yote wamekuwa na basi zuri.
Kuna viwanja vizuri.
Miaka yote wamekuwa na basi zuri.
Hizo nongwa.
Jobu wananongwa kwa sababu moja.
Hizo nongwa.
Nongwa mimi lazima.